Mada yetu ya leo tunamzungumzia Yesu kama ni Mungu. Na hapa nyuma yangu tuna maneno yameandikwa mdahalo wa elimu. Mwalimu wa padi ya Waislamu Dr. Sule, na nikamsikiliza kwa makini sana. Lakini kile ambacho nimekipata, hoja zake bado ni dhaifu, anahitaji kwanza kuziongeza. Na nikuombe Dr. Sule uweze kuwa msikivu sana katika hoja zangu, maana nitapita hoja zako alafu nitajenga hoja zangu katika mada ya leo. Na nilikuahidi ya kwamba ukijibu hoja zangu nitajiunga na wewe katika imani. Msomaji, kwanza nisaidie 18:17 Methali.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Aha. Twende. Na kufanyaje? Sasa Sule kwa sababu ni Muislamu na amejifundisha kuhusu Mungu mmoja wa Qur'ani na kupinga Yesu ni Mungu, basi amejitetea kwanza. Watu wengine wamepiga makofi na wengine wakasema takbir, lakini nimekuja ili nimchunguze katika maandiko. Sitamchunguza kwa maneno yangu, hapana. Mimi naamini ya kwamba maandiko yako hapa yataweka mambo wazi. Sasa kitu ya kwanza nimeona Sule amemjua Yesu kwa kipengele. Sasa nataka nimuongezee kipengele kingine ambaye hajui. Msomaji, kwanza nipe Wakolosai 2 mstari wa 2.
Mwalimu, Wakolosai 2 mstari wa 2.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2.
Inasemaje? Tupe habari.
Inasema, ili wafarijiwe mioyo yao, wakaunganishwe katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Aha. Twende. Aha. Safi. Nini? Rudia. Aha. Yaani kumbe Yesu ni siri, kuna watu hawamjui. Na Waislamu wamerudia historia ya Wayahudi. Kwa hivyo Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kwa nini? 8:19 Yohana.
8:19 kitabu ni cha Yohana.
Yaani Waislamu ni Wayahudi wa leo. Wayahudi zamani walikuwa na hii shida. Mumerudia hiyo shida tu bado. Soma tusikie.
Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Aha. Hawa walikuwa wanamuuliza Yesu, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, mimi hamnijui.
mimi hamnijui, wala baba yangu hamumjui.
Hivyo ndivyo ilivyo Waislamu leo. Hawamjui Yesu, na ukiwauliza hata babake Yesu hawajui. Sule ameongelea Yesu kuzaliwa na Mariam na akaweka hoja za sifa za uungu kwa Yesu anapozaliwa na Mariam. Akasema Mungu hazaliwi. Mungu hazaliwi. Na ukiona mtu anayezaliwa hawezi kuwa Mungu, na Yesu amezaliwa na Mariam. Sasa naomba usikilize Sule, hoja nitakayekuachia hapa, na kama we ni kidume uje upite. Sikia msomaji, kwanza nisaidie 8:58 Yohana kwanza.
Mwalimu, 8:58 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Biblia inasema 8:56 kitabu ni cha Yohana.
56, soma 56. Twende.
Inasema hivi, Ibrahimu baba yenu
Wayahudi walikuwa wana shida kama ya Sule leo. Wayahudi wanaulizwa na Yesu, Ibrahimu baba yenu.
alishangilia vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Aha. Maliza. Subiri. Yesu anawafundisha Wayahudi ya kwamba Ibrahimu alimuona Yesu. Wayahudi ni kama Sule, wanajua Yesu amezaliwa na Mariam. Kwa hivyo ukiuliza Sule kati ya Yesu na Ibrahimu nani mzee, atakwambia Ibrahimu ni mzee kuliko Yesu, maana Yesu amezaliwa na Mariam. Teremka na andiko.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50
Hey, twende. Wewe hujafikisha miaka 50 na wewe umemuona Ibrahimu.
nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia,
Yesu anamwambia Sule leo,
amin amin nawaambia,
amini amini nawaambia.
yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Rudia, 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 maliza. Wakati Ibrahimu alikuwa hajazaliwa.
mimi, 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 mimi niko.
Rudia, rudia, rudia. Swali kwa Sule sasa. Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa amezaliwa na Mariam. Na kama alikuwa amezaliwa na Mariam, kati ya Mariam na Ibrahimu nani mzee? Lakini Yesu na Ibrahimu, kwa mujibu wa Yesu, Yesu ni mzee kwa Ibrahimu. Sasa swali kwa Sule, Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa nabii ama alikuwa nani? Uje ujibu hapa. Uje ujibu hapa. Hiyo ni hoja nimekuwekea. Sasa akaja akasema Mungu hawezi kuwa na ukoo, na Yesu anaitwa wewe Yesu ni ukoo wa Ibrahimu, ni ukoo wa Daudi. Msomaji, kwanza nisaidie Warumi 1:3.
Mwalimu, Warumi 1:3
Nimtie chuoni kitu ya kwanza.
inasema hivi, kitabu ni cha Warumi 1:3, Biblia inasema, yani habari za mwanawe
Inasemaje? Twende. Yani ya habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Kumbe kuna jinsi ya mwili. Yesu amezaliwa kwa ukoo wa nani?
Wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu umezaliwa kwa jinsi ya mwili katika ukoo wa Daudi. Sasa nisaidie 22:40 kitabu cha Mathayo. Hii ndio shida Waislamu hawajui. Hata muishi milele nyinyi kumjua Yesu abadan, labda Mungu aingilie kati. Soma hiyo.
22:40 kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Katika amri hizi mbili,
Unasema ngapi? 42.
22:42 kitabu ni cha Mathayo inasema hivi, ni mwana wa nani?
Ndio. Yesu katika roho, Daudi anamuita Yesu.
Bwana.
Hiyo ndio ile kitu Waislamu hamna habari. Hiyo ndio ile kitu nyinyi hamna habari. Na ndio nikaacha hapa nikauliza, Yesu wakati alipokuweko kabla ya Ibrahimu, kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko na Yesu alikuweko. Alikuwa amezaliwa na Mariam kama vile mnavyojua nyinyi. Msomaji, nisaidie 17 mstari wa 5 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
Sura kwanza abarikiwe, maana sura amehubiri Injili. Katika hiyo Yohana 17 kuanzia 1. Yesu anaomba, anamwambia Mungu, mtukuze mwana, mtukuze mwana.
mwanao, mwanao,
Kwa hivyo sura leo amehubiria Waislamu, Yesu ni nani?
mwana wa Mungu, atakuwa Mungu, atakuwa Mungu,
Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe. Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe. Na sura amekubali Yesu ni nani?
ni Mungu, mwana wa Mungu,
Yesu amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe?
Hapana, Mungu
Anakuwa nani? Si ndio? Ona watu. Wewe unafikiri mwana wako atakuwa panya? Si wewe ni mwanadamu, mwana wako si ni mwanadamu? Na sura amekubali Yesu ni nani?
ni Mungu, mwana wa Mungu.
Sasa soma mstari wa 5 hapo.
Na sasa Baba,
Sasa sikiliza, sura ashakubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Ni mwana wa nani? Haya, tupe habari.
Na sasa Baba,
Yesu anasema, na sasa Baba
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
Kabla
kabla ya ulimwengu kuwako,
Kumbe Yesu alikuwa pamoja na baba yake kabla ya ulimwengu kuwa.
kuwako
Kumbe Yesu haitwi mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na nani?
na Mariam,
Kumbe Yesu alikuwa kabla nini?
kabla ya Mariam.
Kabla ya dunia kuweko, Yesu alikuweko. Sasa sura ukija utuambie, Yesu kabla ya dunia kuweko alikuwa nabii ama alikuwa narara ama alikuwa naota ama alikuwa naomba? Si umesema huwezi kuabudu Mungu anayeomba. Sasa ukija alikuwa anafanya ibada kwa nani? Kuja utoe hiyo. Wewe unaongelea vitu vingine na sisi tuko kwa mambo mengine. Msomaji, tumeshapata ya kwamba Yesu amekubali alikuweko pamoja na baba yake kabla ya dunia kuwe.
Mwalimu, na baba yake kuwako.
Sasa Sule akasema Mungu anaitwa Yehova.
Si ametoa haya?
Ndio.
Akasema Mungu wa Biblia anaitwa wewe Yesu, jina hili ambalo ni Yehova unaweza ukalitumia wewe. Msomaji, Yohana 5:43.
Mwalimu, 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Si amesoma 5:35. Sasa wewe soma 5:43.
Ndio.
Nasemaje?
Inasema hivi katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Mimi la baba yake
Na baba wa Yesu anaitwaje?
anaitwa Mungu, anaitwa Yehova.
Baba itoa.
Anaitwa Yehova
Na Yesu amekuja kwa jina Yesu. Ukimuita Yehova ataitika lini hawa? Watajua lini hiyo? Kwa sababu anamjua Yesu kwa kuzaliwa na Maria. Na Mariam, kabla Yesu hajazaliwa na Mariamu hawana habari. Yesu ni Mungu kwa asili, kwa sababu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo tunavyofundisha na ndivyo Biblia inavyofundisha. Msomaji, yeye kwanza akasema hawezi kuabudu Mungu anayeomba, si ndio?
Mwalimu, ndio.
Kwanza nipe 34:2, 32:4 Qur'ani. Kwanza nikwambie Mungu wa Qur'ani kwanza uachane naye leo, kwa sababu huwezi kuabudu Mungu anayeomba. Sasa nakupa Mungu wa Qur'ani anaomba, alafu nikupe haya ingine, Mungu wa Qur'ani anamshukuru Mungu. Uniambie namshukuru Mungu gani? Soma hiyo.
Inasema 32:4,
Inasemaje? 32:4 Qur'ani.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Aha. Twende. Twende. Maliza. Twende.
Nyinyi hamuna mlinzi
Nyinyi Waislamu hamuna mlinzi.
wala muombezi
Kumbe Mungu Waislamu hawana muombezi. Ehe.
isipokuwa yeye tu
Kumbe Waislamu wanaombewa na nani?
na Mungu,
Huyo Mungu wenu anawaombea kwa nani? Huyo Mungu wenu anawaombea kwa nani? Unajua hizo ni takibiri kwanza za uoga.
na yeye ndiye Mungu.
Usifikiri kila takibiri ni original. Hiyo ni takibiri ya kufikiri atanichanganya. Mimi huwezi kunichanganya na takibiri. Hujasikiliza hoja. Nyinyi hamna mlinzi wala muombezi. Muombezi anawaombea. Yule anayewaombea mpaka awaombea kwa mwingine, hawezi kuwaombea kwake mwenyewe. Takibiri za nini hizo? Ona watu. Alafu wanasema ati wanapiga takibiri. Nimejenga hoja. Mungu wenu anawaombea, hamuna muombezi. Mungu wenu anawaombea. Anawaombea kwa nani? Suri amesema hawezi kubali Mungu anayeomba, na Mungu wa Waislamu anawaombea. Sura wachana na Mungu wa Qur'ani, maana anaomba kwa mwingine. Hiyo point yangu. 9:29. 39:29 Qur'ani.
39:26 kitabu ni cha Qur'ani.
39:29 Qur'ani.
39:26 kitabu ni cha Qur'ani.
39:29.
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Inasemaje? Aha. Twende. Maliza. Hey. Maliza.
Je, wako sawa katika hali zao?
Hey. Aha.
Alhamdulillah.
Nani huyo anasema alhamdulillah?
Allah.
Ala anasema alaha.
Alhamdulillah.
Kusema alhamdulillah ni nini hiyo?
Namshukuru Mungu ama kila sifa njema.
Sasa ala anamshukuru Mungu gani wakati ni yeye? Alafu mnapiga takibiri hapo za uoga. Sasa akaja akasema Yesu anataka Mungu ambaye amekalia kwa kiti cha enzi. Yule amekalia kiti cha enzi, huyo ndiye Mungu ambaye anaweza kuabudu. Msomaji, Ufunuo 3:21.
Mwalimu, Ufunuo 3:21
Hey, Suri anataka Mungu amekaa kwa kiti cha enzi, huyo atamwabudu. Soma tusikie.
inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Biblia inasema hivi, yeye ashindaye
Biblia inasemaje? Yeye ashidae.
nitampa kuketi pamoja nami
Yesu anasema yoyote anayeshinda nitampa kuketi pamoja nami.
katika kiti changu, katika kiti changu cha enzi, kama Kama mimi nilivyoshinda
Maliza. Kama vile mimi Yesu nilivyoshinda.
nikaketi pamoja na Baba yangu, nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi,
Ata nani? Katika kumbe Yesu amekaa pamoja na baba yake kwenye kiti cha, na Suri anataka Mungu amekalia kiti cha, na Yesu amekaa na baba yake kwenye kiti cha.
cha enzi, cha enzi, cha enzi.
Anza kuabudu yeye leo. Anza kuabudu yeye leo. Amekalia kiti cha enzi, ndiye huyo. Kuja umtoe. Kuja umtoe kwa kiti cha enzi. Amekaa, ndiye huyo. Msomaji, sasa tunauliza Yesu sasa.
Mwalimu,
Wewe Yesu, wewe Yesu. Aliniambia nimpe andiko. Yesu anasema mimi ni Mungu.
mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu. Si alisema hivyo?
Ndio.
Sasa nisaidie Luka 17:14. Ndio hilo andiko nakupa hiyo.
Luka 17:14.
Yesu hakuna mahali aliitwa Mungu akakataa. Na kama mimi nitakupa mahali Yesu aliitwa Mungu na hakukataa. Wewe uje utoe mahali Yesu aliitwa Mungu akasema mimi si Mungu. Kuja toa. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Luka.
Safi.
Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makohani.
Aha. Ndio. Kumbe Yesu aliwaambia waende wakajionyeshe. Kwa nini?
Kwa makohani.
Tuende.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Walitakasika.
Na umoja wao alipoona kwamba amepona
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona.
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake
Maliza. Kumbe huyo aliyerudi alirudi akimtukuza nani?
akimtukuza Mungu
Akaanguka miguuni pa nani?
miguuni pake.
Kumbe Yesu aliitwa nani?
Aliitwa Mungu miguuni pa Yesu.
Na huyo mtu akaanguka miguuni manani? Sasa kuja utoe andiko Yesu alikataa. Aliitwa Mungu na akasujudiwa. Ndio hiyo aya. Ndio hiyo aya mimi nimeisoma. Mkutano ni wa elimu. Aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Kama wewe kidume, njoo pita kwa aya, vunja. Si ati upige kelele. Hey, njoo pita kwa aya, aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Sasa kama ni mdahalo wa elimu, njoo toa aya hiyo, njoo vunja. Hiyo ndio mdahalo. Si ati nikitoa aya ati wewe unapiga kelele.
Hello. Samahani kidogo, samahani kidogo. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana. Maelekezo tumeyapata pale mwanzoni kwamba huu ni mdahalo wa kielimu, unahitaji usikivu. Tusiende kwenye kelele. Kusema amina na kupiga makofi sawa, lakini kupiga kelele si ruksa. Tuzingatie hilo. Endelea mwalimu.
Naam, asante sana mwenyekiti. Sasa najenga hoja ingine. Sikilizeni hoja. Mada Yesu ni Mungu ndio mada. Sasa mimi nikitoa aya najenga hoja. Sasa kama unataka kunigeuza, usikuje tu ati ukuje useme tu si Mungu, si Mungu. Kuja vunja hoja nimejenga. Hebu nisaidie 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Si yeye ametoa Yohana hiyo hiyo akaitumia.
Ndio.
Sasa kuja ukatae hii. Ukubali yenye ulitoa, lakini hii ukuje ukatae. Soma tusikie.
20:28 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Tomaso akajibu akamwambia,
Huyu ni Tomaso, wacha sure, hajawahi kuona Yesu. Wala Mtume Muhammad hajawahi kuona Yesu. Tunaongelea Tomaso waliokuwa na Yesu hapo.
akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Kama Yesu si Mungu kweli, hapo ndio ilikuwa nafasi ya yeye kukataa na kumkataza Tomaso kumuita Mungu. Lakini Tomaso alimuita Bwana wangu na Mungu wangu, na Yesu hakukataa. Sasa nyinyi mmekuja juzi, mnakuja kukataa. Nyinyi mnakuja kukataa na mmekuja juzi. Tomaso alimuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Msomaji, una Biblia ya Kiarabu?
Mwalimu, niko nayo, niko nayo.
Una Biblia ya Kiarabu? Nisomee Biblia ya Kiarabu Yohana 1:1.
Inasema fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwa neno, walkalimatu kana inda Allah, na neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu Allah
Ndio. Twende. Safi. Safi. Huyo neno alikuwa Allah, si ndio?
kabisa.
Sasa naomba shule ukija, huyu neno ambaye ni Allah uje uniambie ni nani?
Hebu soma Kiswahili maana Kiarabu ni kama imempiga chenga.
Inasema
Kiarabu ni kama imempiga chenga. Imesema huyu neno ni Allah.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno, naye neno, naye neno alikuwa Allah, alikuwa Allah.
Maliza. Twende. Rudia. Rudia. Ati swali yangu katika mada, huyu neno ni nani ambaye ni Allah? Kuja useme kama ni Muhammad useme ni yeye. Mimi nimejenga hoja, sikia. Nimetoa aya, nimeijengea hoja na nikauliza swali katika hoja. Huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? Njoo useme ni nani? Siweze kusema tefudi alikuwa sijui kwa seremala, hizo ni vitu za huko barabarani. Hiyo si usomi. Tuanze kutuletea hapa ate safuria ate meza. Andiko liko hapo, usikuje kulivunja na maneno yako ya mdomo. Vunja hiyo andiko kwa hoja. Nikuaminie. Nikuaminie. Sasa hoja yangu kwanza sasa. Naingia katika Qur'an. Kwanza nipe 16 17 Qur'an. Nikuwekee sifa ya Mungu na niipeleke kwa Yesu. Uje uitoe tuone.
16 17 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo.
Inasema hivi,
Maneno yote sura iliyosema aliongea kuhusu mwili wa Yesu wakati amefanyika mwili. Hii sura naomba ukuje uongelee Yesu kabla hajafanyika mwili. Kabla Ibrahimu Yesu alikuweko. Kabla ya dunia Yesu alikuweko. Kuja utuambie huko Yesu alikuwa nani? Sio kusema alikuwa mtume. Sasa kuja uniambie alikuwa mtume huko. Soma hiyo.
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Eti yule anayeumba
Ati yule anayeumba.
naye ni Mwenyezi Mungu,
Kumbe Qur'ani inasema yule anayeumba paka awe nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Paka awe nani? Allah hawezi kusema kitu kama hiki alafu amwachilie mwingine aumbe. Akimwachilia mwingine aumbe, huyo lazima atakuwa Mungu. Maana amesema yule anayeumba paka awe Mungu. Kwa hivyo ukiona mwenye anaumba iwe ni hivi ni ya Allah na amemkubalia aumbe, basi huyo ni Mungu. Maana Allah hawezi kubalia mtu aumbe ambaye si Mungu, na amesema yule anayeumba paka awe Mungu. Sikilia hoja hiyo. Sasa nauliza Yesu, katika Qur'ani umeumba na Allah anasema anayeumba paka awe Mungu. 3:49 Qur'ani.
3:49 Qur'ani.
Soma hiyo.
Inasema hivi katika 3:49 kitabu ni cha Qur'ani, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni,
Safi. Safi. Hey. Aha. Aha. Allah anaumba ama Yesu anasema nakuumbieni?
nakuumbieni, nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha naipulizia, mara inakuwa ndege,
Atanafanyaje? Nini? Kisha kumbe Yesu anapuliza matope, anatengeneza sura ya ndege. Anapuliza inakuwa nini?
inakuwa ndege.
Hiyo ndege imeumbwa na nani?
Na Yesu Kristo
Na Allah amesema yule anaumba paka awe, na akaachilia Yesu aumbe nini?
Mungu ndege.
Sasa Allah atatuambiaje Yesu si Mungu wakati amemwachilia aumbe na ametuambia anayeumba paka awe Mungu? Ndio unaona hata katika Biblia Mungu amemwachilia Yesu uumbaji kwa sababu Mungu amejua mwana wake ni Mungu kama yeye, maana ametokana na yeye. Wakolosai 1:16.
Inasema
Haya maneno umeyapata hapo, Mtume Muhammad alitoa hapo kwa Wakolosai. Si ati ya kwamba ni wahai ilikuja, alitoa hapo. Soma usikie.
kwa kuwa katika yeye
Sikiliza. Kwa kuwa katika yeye
vitu vyote viliumbwa.
vilifanyaje? Kumbe Mungu aliumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Mungu hawezi kuumba kupitia mwanadamu. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu halisi. Muruke juu mwanguke chini, hiyo mtashida. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Katika hoja hii ya kwamba tuogelee Yesu katika roho, mimi nawaambia paka muheme. Hiyo ni ukweli. Lakini mkimuogelea katika mwili nitawaacha tu na nitawacheka. Kwa sababu ati alienda akalala, akaenda akavalishwa nguo ya kitoto. Sasa kuja uniambie Yesu kabla dunia hii haijaumbwa alikuwa amevalishwa nguo ya kitoto. Ndio nitaona huko kwa mada. Dakika 5 Dakika 5 zinatosha. Kwanza shule, kwanza mada Imemshida kumaliza dakika. Akasema ameniachia dakika 4. Kwa hivyo ongeza ni 9. Ongeza ni 9 sasa, maana ameniachia dakika 4. Msomaji, bado tunajenga hoja zinazokufanya mfanye Yesu awe nani?
Mwalimu awe Mungu.
Sasa sikiliza sura ya hoja nyingine na uje uipite usiiache. Waibrania 1 mstari wa 2, wa 3 na wa 4.
Inasema kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Inasemaje? Kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake
na chapa ya nafsi yake.
na chapa ya nafsi yake,
Inasema kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote
ndio akavichukua vyote.
kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko juu, amefanyika bora kupita malaika
Maliza, twende. Safi. Amefanyika bora kupita malaika.
kwa kadiri ya jina alilorisi, kwa kadiri ya jina alilorisi, kwa kadiri ya jina alilorisi lilivyo tukufu kuliko lao.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Sasa mimi nataka Suri aje aniambie hili jina Yesu alirithi lenye malaika hawawezi kutumia ni jina gani? Uje ulitoe hapa, uje ulitoe hapa, uje uliseme ya kwamba hili jina Yesu amerithi ni boga ama maembe. Yesu amerithi jina ambao malaika hawezi tumia, ni Yesu peke yake anaweza kutumia. Alafu niambie, katika manabii mnaojua, manabii 125,000, kuna nabii hata moja amewahi kukaa mkono wa kuume wa Mungu? Nabii tu mwanadamu alikuwa anakula na anaenda choo. Nipe moja hata Muhammad. Hakuna. Ni Yesu peke yake ambaye amewekwa hapo na Baba. Na Yesu anasema hivi, msomaji, Yohana 5:23. Unaona Yesu anasema kama mnavyomheshimu Baba mpaka mumheshimu Mwana hivyo hivyo. Hata malaika mbinguni wanapeleka ibada kwa Baba na kwa Mwana. Ni nyinyi mnakataa. Soma hiyo.
5:23.
Malaika wanapeleka ibada kwa Baba na Mwana, nyinyi mnasema tu Allah, na ni Allah ambaye hata hamjui. Soma hiyo.
Ili watu wote wamuheshimu mwana
Ili watu wote wamheshimu Mwana.
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kumbe Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
Na Baba
Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
na Baba.
Swali sasa, kwa nini mwana aheshimiwe sawa sawa na baba? Mimi nishakwambia mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, mwana wa busi ni busi, mwana wa kuku ni kuku, mwana wa Mungu ni Mungu. Hiyo msisahau. Ndio naona katika Qur'ani 43:81 Mtume Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mwana ningemwabudu. Sasa angemwabudu akiwa kiumbe?
Inasema 43:81, kitabu ni cha Qur'ani
Soma. Kile kinawazuia Waislamu kujua Yesu ni Mungu ni maana wamemkataa, ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Wakikubali tu hivyo wanajua uungu wake.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma angelikuwa na mtoto,
Soma. Kama angekuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo,
na sura alisema Allah anasema aabudiwe peke yake, lakini Muhammad anasema angekuwa na mwana, Muhammad angefanyaje?
aabudiwe peke yake,
Kwa hivyo Muhammad angekuwa anaabudu Allah na nani?
angemwabudu na mwanae
Lakini sura alitoa 17:1 Yohana akasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, wa Mungu,
Ni mwana wa nani? Na Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atafanyaje?
atamwabudu
Na sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Kwa hivyo sura anafaa kuanza kuabudu nani?
Yesu Kristo, mwana wa Mungu kabisa.
Maana yeye anakubali Yesu ni mwana wa nani? Si alitoa haya mwenyewe? Soma hiyo haya alitoa yeye mwenyewe.
Inasema maneno hayo 17:1, kitabu ni cha Yohana.
Twende 17:1 Yohana. Hiyo haya alitoa yeye.
Niko hapo, inasema hivi maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Inasemaje? Maneno hayo aliyasema Yesu. Akasemaje? Baba, saa imekwisha kufika.
mtukuze mwanao,
Subiri. Sura alitoa hilo andiko. Yesu anasema mtukuze.
mwanao,
Kwa hivyo sura ametumia andiko. Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Na Mtume Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atakuwa wa kwanza kufanyaje?
kumwabudu
Lakini sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Aanze kuabudu nani? Hiyo imeingia hiyo mpaka siku ya kiyama. Unajua Waislamu saa zingine mnaona hii midahalo kama ni mchezo.
Hii midahalo, wacha niwaambie, siku mtatolewa kwa makaburi ndio mtajua kulikuwaga na Ndacha na hakukuwaga na mchezo. Saa hii nyinyi fanyaje lote? Dakika 4 zangu muongeza. Asante kama imeisha.